Wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TBA, nisome taarifa fupi ya mradi wetu wa ujenzi wa ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mradi huu tulianza mnamo tarehe 26 Disemba 2018 na unatarajiwa kuisha kukamilika mwisho wa mwezi wa tarehe 22 leo mwezi wa tatu. Mpaka tarehe ya leo tumeshakamilisha kazi zote zilizo kwenye mkataba wetu kwa kama tulivyokubaliana na mshitiri wetu na kwa ubora, na tuko tayari kukabidhi kama leo tukio ambalo linavyoashiria. Na kazi zilizobaki ni kazi ndogo za usafi na kazi zingine za kuboresha mazingira ya nje kama unavyoona, kutengeneza maeneo ya parking. Kwa hiyo kwa taarifa hii fupi nipende kuwasilisha hiyo taarifa fupi ambayo inaelezea mradi tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofika na wapi tunapokwenda. Nashukuru.
Watumishi wenzangu, kama mlivyosikia taarifa ya TBA, ujenzi umekamilika na leo watatukabidhi jengo hili rasmi. Mimi napenda kuwashukuru watumishi wenzangu wote ambao mmeshiriki katika kufanikisha shughuli ya ujenzi huu. Tulipoalika kuja kupanda miti, mlikuja kupanda miti, tukafanya kazi kwa kujitolea, tukapanga. Unaweza kusema kwa maana hii kupanda miti ni shughuli ya serikali, si hatuhusu. Lakini kuja ukashiriki kupanda miti, kujitolea kwenye eneo hili, nawapongeza na nawashukuru sana. Baada ya kusema maneno haya, sasa nitakaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kama neno moja au mawili ya kusema, ili baadaye mkaribishe Mheshimiwa Waziri aweze kuzungumza nasi.
Na mimi nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru wajenzi wetu TBA kwamba wameweza kujenga kwa wakati, kwa matarajio yale tuliyowapatia ule muda, na wameweza kufanikisha. Lakini vile vile niwashukuru sana na kuwapongeza watumishi wote wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa ushirikiano mzuri sana ambao mmekuwa mkiutoa tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Jengo limekamilika, tumeliona. Tulikuja hapa na Mheshimiwa Waziri zaidi ya mara mbili kuangalia, na ukweli naomba niseme tu kwamba hii imekuwa ni kutokana na teamwork spirit, ndio maana tumeweza kufikia hapa tulipofikia.
Kwa hakika leo ni siku ya furaha kwetu sisi, kwangu mimi binafsi, kwa watumishi wote wa Wizara Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, maana tumebahatika kuwa sehemu ya historia ya nchi yetu kwa kuwa wizara ya kwanza kukabidhiwa jengo jipya la ofisi katika eneo hili la Mtumba katika jiji la Dodoma ambalo ndio eneo la mji wa serikali. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za kutuwezesha ujenzi wa ofisi yetu. Kupitia ofisi hii ni dhahiri heshima ya utumishi wa umma itaendelea kupanda na kuthaminika zaidi. Na hatimaye leo tunaandika historia ya kuwa wizara ya kwanza kukamilisha ujenzi huu wa awamu ya kwanza, na pia naamini tutakuwa wa kwanza kutumia. Sisi tumehamia, kuna wateja watataka kuja katika wizara yetu, na ndani ya mwezi mmoja ijao wizara nyingi nazo zitakuwa zimehamia. Wananchi wengi wanaotoka hata mikoani watafikia mjini Dodoma, watataka kutoka Dodoma kufuata huduma hapa. Ndio maana nilitoa wito pale mwanzoni wakati tunajenga tu kwamba wajiandae kuweka usafiri, na leo narudia tena kwa sababu wako wateja watakaotoka mikoani, wako wateja ndani ya mkoa wa Dodoma watataka kuja kutembelea katika ofisi zetu. Kwa hiyo kuwepo umuhimu wa mabasi ni jambo la muhimu sana. Tarehe 2 Aprili, Waziri Utumishi na Utawala Bora, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na kurugenzi tatu zile, Katibu Mkuu zitaje zile:
Kurugenzi ya Utawala Serikalini, Kurugenzi ya Uendelezaji Sera na Kurugenzi ya Taarifa za Utumishi na Mishahara.
Watakuwa wanapatikana hapa. Kwa hiyo wale wateja wetu kuanzia tarehe 2 tunawakaribisha hapa. Kwa mtumishi yoyote au mwananchi mwenye shida ya kumwona waziri au naibu waziri au katibu mkuu au naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kama nilivyosema, kuanzia tarehe 2 Aprili tutakuwa tunapatikana katika jengo hili. Katibu mkuu ataendelea kutoa maelekezo pia ni idara zipi kadiri utakapokuwa inahamia tutakuwa tunawataarifu, lakini kwa leo tumetaja hizo na tumezichagua hizo kwa sababu ndizo zinaleta watu wengi kila siku. Mambo ya mshahara, niliondolewa kwa makosa, nimepanda cheo, sijui nini, wale Human Capital Management Information System wana wateja wengi sana. Malalamiko nayopata mimi pale waziri, nadhani katika 150 ni ya hilo, niliondolewa, nimepanda cheo, sijarekebishiwa mshahara, waje tutapokea.
Lakini naomba sasa ukubali uweze kutoa hati kwa wale watumishi wa umma wachache kati ya wengi ambao wamepewa viwanja kule na kupewa hati.
Wa kwanza ni Neema Elia Range,
Jamani, hii ni hati ya kumiliki kiwanja. Miaka mingapi?
Miaka 99.
99. 99 wewe utakuwa bado upo. Utajenga muda wake, wewe utaondoka, utawachia watoto, utawachia wajukuu. Wanasema bibi alipokuwa mtumishi wa umma alijenga jengo hili. Hongera sana.
Unyanzu.
Ndugu zangu, mwisho kabisa ninawatakia kazi njema, mafanikio na utendaji uliotukuka wa wizara hii ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Tumekuwa kwanza kuhamia Dodoma, tumekuwa wa kwanza kuhamia katika jengo tulilojenga wenyewe. Ninaomba watumishi wote wa wizara yangu munipe ushirikiano mimi na viongozi wakuu, kwa maana ya naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, mtupe ushirikiano. Bila ninyi leo tusingelikuwa tunakabidhiwa jengo hili.